Taka benki ya African Development Bank ADB kuweka mikakati na mazingira ya kifedha yatakayosaidia bara Afrika kukabiliana na changamoto ibuka ikiwemo mabadiliko ya hali ya anga na majanga kama vile mafuriko na magonjwa sugu. Rais amezitaka benki barani Afrika kutoa mikopo ya riba nafuu kusaidia mataifa ya Afrika kupanua uchumi na kupiga hatua kubwa kimaendeleo. Maureen Bosire na mengi zaidi.
Katika mkutano wa siku tatu na marais wa nchi mbalimbali akiwemo rais wa wanachama wa bodi ya benki ya ADB Akinwumi Adesina, Rais William Ruto amedokeza kuwa Afrika inahitaji rasilimali ambazo zitatuwezesha kujisimamia, huku akisema kuwa riba inayotozwa wawekezaji ipunguzwe. Aidha, Ruto ameongeza kuwa fedha zitengwe ili kushughulikia majanga kama vile ukame na mafuriko.
We need a financial architecture that has the following characteristics. Number one, long-term financing. 40 years, grace period, 10 years, or something in that order. Number two, low interest rates, concessional financing, including, where possible, grants. Number three, we also need financing at scale. We also need financing that is agile, especially that response that is climate sensitive, so that if there are shocks, that financial architecture must be responsive.
Ruto aidha amewaomba wawekezaji kuongeza kiwango cha uwekezaji hadi bilioni 25 dola za Marekani ili kuinua nchi za Afrika zinazoendelea kukua.
We appeal for a substantial 17th replenishment of the Africa Development Fund by at least US dollars 25 billion to increase its capacity to continue providing concessional financing to the least developed African countries.
Kulingana na rais wa benki hiyo Daktari Akinwumi Adesina, benki hiyo inapania kukuza mapato yake halisi kutoka asilimia 3.1 mwaka wa 2023 hadi asilimia 3.7 mwaka wa 2024. Aidha, Adesina amesema kuwa lengo kuu la benki hiyo ni kuboresha maisha ya Waafrika duniani kote.
The African Development Bank projects that Africa's real GDP growth will rise from 3.1% in 2023 to 3.7% in 2024 and will improve the quality of life of the people of Africa.
Maureen Bosire, Look Up TV.